Basi akuongea na maneno mengi sana, alinipa moja kwa moja direct, akasema kwamba inatakiwa kuna mtaalamu mmoja natakiwa twende.
Mtaalamu tena, yaani mganga.
Nikasema Yesu wangu. Ikabidi sasa nimkemee, mwambie kwa umenitia kwa kazi hiyo, mimi kwa kazi hiyo mambo ya kichawi mimi siwezi, haiwezekani hivi na hivi, unajua? Yaani ikabidi sasa nimuone kama yule ni shetani leo kaniita, kumbe kaniita kwa ajili ya lengo hilo, mimi hicho kitu kifanyaje siwezi, na kama appointment mimi sitaki.
Habari, karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na ni mwendelezo wa matukio mbalimbali juu ya mikasa, simulizi za watu, simulizi za kweli kabisa ambazo zimekuwa zikitokea. Na hapa leo tumekutana na ndugu kaka ambaye yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye afanye vitendo vya kimungu. Aliingia katika imani za kishirikina kwa tamaa za pesa na mali, na alifanya vitu visivyompendeza Mungu, ikiwemo kuwaingilia wanaume wenzake kinyume na maumbile ili kuweza kupata mali na kupata pesa. Kwa hivyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako kaka?
Safi, Bwana Yesu asifiwe.
Salama kabisa, amina. Umesema kidogo utaficha hiyo kutokana na hali ambayo uko nayo sasa hivi, lakini pia angalau basi tupate hata majina ambayo hayatakuwa yana madhara nafikiri.
Mimi naitwa Mchungaji Amos Kamaka, ni mzaliwa wa Kigoma, lakini madhabahu ya Mungu nafanya Mbeya.
Sawa, kwa mimi ulinisimulia kidogo, lakini watu waliokuwa wengi wanatamani kufahamu kwamba uliingia ingia vipi katika njia za kishetani mpaka ukaanza sasa kufanya hivyo vitendo vya kuwaingilia wanaume kinyume na maumbile.
Kwanza kabisa ningependa, kwa sababu bado nafanya uinjilisti bado, bado na kanisa langu uinjilisti bado naendelea, lakini kwa vile ili tuelimishe jamii ili isije ikakiuka maagizo ya Mungu kama Mungu alivyoagiza kwa ajili ya dunia hii, ambapo dunia kiuhalisia dunia tunapita. Kwanza mimi nilikuwa ni apostle. Nilikuwa kwa mchungaji wangu mmoja alikuwa yupo Kigoma. Alikuwa ananifunza uchungaji, jinsi ya kuomba, kufunga na kuitwa na Mungu, kwa sababu wapo wachungaji wa aina tatu. Kuna wachungaji ambao Mungu amewaita moja kwa moja, na wachungaji ambao wapo kwa ajili ya kutafuta fedha, na wa mwisho wachungaji ambao naweza kusema au nisiweke tamaa au nisiweke ni ila au ni kama kwa ajili ya ushirikina zaidi. Nikisema ushirikina na natumaini tunaelewana. Sasa mimi ninahisi nilichagua njia ya tatu ya ushirikina.
Yaani ulikuwa unamtumikia Mungu lakini una fake.
Ushirikina kwa mwingi. Sasa lakini hii yote inatokana na kuingia katika tamaa ambazo kimsingi hazina muhimu. Sasa unajua unapokuzwa na mchungaji, kuna namna moja au nyingine unakuwa na wewe unatamani ni ufungue kanisa lako. Sasa ile tamaa au shauku ya kufungua kanisa lako pasipo kuingiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ile shauku inakufanya sasa uingie moja kwa moja kwenye tamaa, kwa sababu Mungu hajakuita moja kwa moja. Lakini nilikuwa na force kwamba niingie nianze na mimi madhabahu yangu ili nianze kukua kuita kondoo wangu mimi kama mimi. Sasa kabla sijaanza story rasmi, naweza kumsema mchungaji labda
Na mchungaji wa ambaye alikuwa anakufundisha
ambaye amenilisha kimungu.
yeye naye alikuwa anatumia imani za kishirikina ama alikuwa ni wa kweli?
Yeye alikuwa ni mtumishi wa kweli, na kwa kweli ni ameshafariki, lakini ni nahisi moja kwa moja ameshapokelewa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Alikuwa ni anaitwa mtumishi Zakaria Maunda, alikuwa ni wa Kigoma huko huko. Basi nikawa nimefika level fulani nzuri, kwa sababu nimebahatisha kusoma, nimefika mpaka form 6. Basi yule mtumishi nilikuwa ni mwenye mfanyakazi tu kanisani pale, akaniambia wewe unafaa kwa sababu upo na Roho Mtakatifu na kuona kabisa unaitwa na Roho Mtakatifu. Lakini nikaja nikakigeuka, kabla sijapata moja kwa moja kuiva vizuri, nikawa naingia tamaa kwamba na mimi nianzishe kanisa langu. Nikasema sitoanzisha kanisa hapa, lakini nikawa nimedanganya waumini kwamba Mungu ameniita Mbeya, lakini kiuhalisia ambapo ni sio kweli.
Tamaa ya kutaka kufanya zaidi, yani kuwa na mali na pesa na nini, zilikupata ukiwa bado upo huko huko Kigoma ama baada ya kufika Mbeya?
Nilikuwa nipo huko Kigoma kwa sababu mimi shauku yangu ni watumishi kama watumishi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo watumishi wa Dar es Salaam especially Mwamposa, Suguye, jinsi mkutano wanavyojaza ule. Kwa hiyo wakishajaza ule mkutano, kumbuka zile zote ni fedha.
Kwa wewe ulikuwa uamini kwamba wale watu, yani uamini kwamba kwa uwezo wako na Mungu unaweza kuwajaza vile kama ilivyokuwa watumishi wengine wakubwa, kwa ukawa unataka kutumia njia za shortcut.
Nilikuwa siwezi kuamini hata siku moja kwamba ni kweli watu wanaweza kujaa vile kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni binadamu kama wao. Nilikuwa siwezi kuamini hicho kitu hata siku moja. Nikasema moja kwa moja yule ana nguvu ya giza, na ndo maana ana labda mafuta, unajua. Kwa hiyo zile ni mimi sasa nikaa moja kwa moja nimejiweka na mimi moja kwa moja mimi sitotumia mafuta. Nikasema ndani ya moyo wangu sitotumia mafuta, mimi nitatumia kitu cha tofauti kabisa. Ili na mimi nifate hizo fedha. Lakini nikaamua nimetoka Kigoma nikaenda mkoani Mbeya. Nilipofika Mbeya nikaanza madhabahu yangu.
Umeenda Mbeya kwa lengo la kufungua kanisa sasa,
Na niliwadanganya waumini wa Kigoma kwamba nimeitwa na Mungu, lakini kiuhalisia sikuitwa na Mungu. Hakuna Roho Mtakatifu alionijia kwamba nikafungue kanisa Mbeya. Hicho kitu ambacho ni cha uongo, na watumishi wa Kigoma mtani huyu alazi kwa hilo. Na nikisema sasa hivi wananijua, na ninavyosema hivi wananisikia kama chaneli ni kubwa na itaenda. Basi nikafika pale Mbeya, sababu nilikuwa kidogo mchungaji wangu kuna kiasi fulani ambacho alikuwa ananikabidhi kama mtumishi wake msaidizi, maana nilikuwa pale mtumishi msaidizi, lakini fedha zote nilikuwa anaamua tu kunipa, kama akiamua kunipa 70,000, 200,000, laki ngapi, yani hatujaingia mkataba kwamba atakuwa ananipa kiasi yani cha hela. Kwa hiyo zile hela ambazo alikuwa ananipa na nikapata sponsor wa kunisupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nilikuwa kuna mtumishi wa Mungu fulani alikuwepo pale. Na yeye nilikuwa namuombea ombea sana kwenye shughuli zake, basi sadaka zile nini akawa kidogo amenisaidia. Na kwa uombaji ni kawaida, kwa sababu hata kama mtu una roho ya Mungu unaweza kumwombea mtu wowote yule, mtu wowote, na kwa sababu ya imani yake akapona, tofauti na wewe hata kama unatenda mabaya. Usina nielewa namaanisha nini hapo? Mimi hata kama sina imani, sina imani na yule na kile ambacho nakiomba pale, labda na act, labda naigiza huku naomba, ambapo kiuhalisia sijambeba Roho Mtakatifu, lakini yule naomwekea mkono moja kwa moja anabarikiwa kama akiwa na imani na akiwa na sadiki nao mwambia.
kama akiwa na imani.
Yeah. Kwa hiyo hiyo niweke wazi,
Kwa hiyo pia mimi mfano naweza nikawa naombewa mimi lakini sina imani, wewe una imani, ikafanikiwa.
hata siku moja haiendi.
Kwa lazima mimi ambaye naombewa.
Lazima uombeaji ambao unaombewa uje na imani, ndio mafanikio yanakuja. Kwa hiyo hata ukija kuangalia wote wale ambao wanajaa katika matumishi kwenye wachungaji ambao sio wa kweli, wote wale wana muda mwingine wanaweza kufanikiwa, lakini wewe ambaye mchungaji sio wa kweli. Kwa imani yao, ndio maana kama Yesu, ukisoma Yesu alivyowaambia wanafunzi wake kwamba imani yenu imefanyaje? Imani yenu imewaponya. Ya, alimwambia yule mwanamke Msamaria mwema, yule mwanamke alimwambia kwamba usinipake mate, usifanye nini, kwa sababu ushanipata mate, ushanifanya, ushaniogesha, ushanini, kwa hiyo imani yako imefanyaje? Imekuponya. Ya. Kwa hiyo nikaa nimeenda Mbeya, nikaa nimefungua Kanisa langu, kanisa likawa dogo sana, ambao watumishi wa Mungu hawafiki hata 6. Nikaanza hivyo kidogo kidogo, nikaanza kupiga mikutano, lakini wapi. Wakawa amefika sasa hivi wameenda wameenda wameenda, mwisho siku wamefika kama 20, lakini watu wakawa tena wanarudi nyuma muda mwingine. Kwa siku moja tulisali hata watu watatu.
Watu watatu Jumapili hiyo.
Jumapili moja tukasali watu watatu. Kabidi sasa niseme sasa tutakuwa tunakufuru sasa kwa kweli.
Hao watu watatu ni wa familia moja.
Ni familia moja, yani hao bila kuitana siku labda nayo angesema angekuja hata mmoja katika familia, kwa sababu anatolewa aende mmoja kanisani, kuja hata mmoja. Kwa hiyo watu watatu.
Wakati huo ulikuwa na familia labda mke na nini, ama tu ulienda mwenyewe peke yako?
Sikubahatika kwa muda huo kuona mwanamke, sikubahatika. Ilikuwa ni mimi mwenyewe kama mwenyewe, lakini nilikuwa kwa kweli nilikuwa nachezea imani ya Mungu. Naweza kusema nilikuwa nachezea imani ya Mungu kwa sababu mtu ambaye upo serious na Mungu kweli, kuna vitu ambavyo hauwezi kuvifanya katika jamii, na jamii ingekuchukuliaje kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu ni kama kioo katika jamii. Kwa mimi nilikuwa sio kioo katika jamii, kwa hiyo hiyo ikawa ni mbaya kwangu mimi. Kwa kweli unajua kama kazi hii ya kutoitwa na Mungu na Mungu hajaitaka ufanye, lazima itakudodea tu kwa vyovyote vile. Basi ikawa imeenda sasa, nadaiwa kodi pale, sababu hata waumini wakija watatu, sadaka mtu anatoa sadaka 300, 200, najikuta Jumapili moja sadaka 1500, siku nyingine hadi 1000, siku nyingine msipate kabisa waumini, bwana bwana leo bwana hatuna kitu bwana. Sasa nikaona sasa hapana kwa kweli, sababu nadaiwa kodi pale, kwa sababu nilikuwa na kodisha, nadaiwa kodi, nikasema kwa kweli hali imekuwa kweli ngumu. Sasa cha kufanya niingie mtaani. Niingia mtaani, cha kufanya nilikuwa na speaker na kufanyaje, kuingia mtaani. Sasa unajua dani nimekuja kudaa, nimeona watu wengi wanashughulika na hiyo swala kwamba wanakaa barabarani labda mastendi pale wanahubiri Injili. Sasa hiyo mimi nimefanya sana hiyo kazi. Nikaanza kufanya pale Mbeya mjini, nikafanya sana kazi ile, nikafanya sana kazi ile, lakini mwisho wa siku nakumbuka mambo yalikuwa kidogo mazuri, kwa sababu pale sadaka zinatoka. Kiso haikuwa malengo yangu kabisa. Kwa malengo yangu mimi ni eneo kanisa kubwa. Basi siku moja nakumbuka nilikuwa pale Mbeya, kuna mtumishi mmoja alikuja akawa ameniangalia, alafu baadaye akawa ameniita, akawa amenifanyia hivi niende. Nikawa nimeenda mpaka pale, alikuwa amepaki gari kubwa sana.
Wakati huo uko barabarani hapo unafanya mahubiri.
Wakati huo mimi nipo barabarani nafanya mahubiri. Basi akawa ameniambia kwamba wewe una kitu, una kitu na unaonekana kabisa una nguvu ya Mungu, na kinachokufanya wewe usiende kwa sababu hauna company fulani, na lengo ni kupushiwa, lazima upushiwe ili ufanyaje, uitangaze kazi ya Mungu ifike mbali zaidi. Akawa ameniambia kazi hiyo, lakini mimi nikawa nimemwambia mimi sasa nitawezaje na Mungu hajanibariki bado. Akasema chukua, akanipa business card, amenipa business card, akawa amenipa na shilingi 300,000. Akaniambia nitafute. Kwa kweli toka pale nimeanza kufanya kazi pale barabarani, kwa kweli watu kwa kipindi nikusanya hadi 600, narudi nyumbani na 600 kwa siku nzima. Kwa hiyo nikaona ni neema imenijia. Nikaona ni zali kubwa ambalo nimetengenezewa na Mungu. Na nikasema huyu ni kama nilimchukulia kama ni malaika ambaye ametumwa na Mungu. Basi nimekaa nimeenda nyumbani, nikawa nimemtafuta kwa njia ya simu. Hiyo nakumbuka ilikuwa 2019. Nimemtafuta kwa njia ya simu. Ndio bwana kiongozi, ndo mimi mchungaji ambao nipo nikuta pale Mbeya mjini. Alifurahi sana, alifurahi sana. Akasema sasa kesho unaenda una ratiba gani kesho? Nikamwambia kwa kweli sina ratiba yoyote, lakini nitakuwa saa 10 nitakuwa kuna ibada fulani nataka niende. Akasema basi nenda kwenye ibada hiyo, utakuwa unarudi saa ngapi? Nikamwambia mimi nitarudi saa 12. Akasema ukifika saa 12 basi naomba nifanyaje? Unitafute.
Sababu mimi nilikuwa na shauku kwamba nimepata mtu ambaye ni labda masponsa wale ambao watanisapoti kwa namna moja nyingine, kazi ya Mungu, na nikasema hawa ukiwatumia vizuri naweza kuanzisha kanisa kubwa na zuri na akawa na watu wao wake mbele. Basi nikaa nimemtafuta, akaniambia sasa unaweza kuja tukapanga appointment ya kukutana. Tumekutana pale. Kwanza alifurahi sana, alisema watumishi kama nyie ni wachache ambao wanatangaza neno la Mungu hadharani, kwa sababu lengo la watumishi wa Mungu ni kukomboa watu aina wote, wazima na sio wazima. Kwa pale unakomboa watu wengi sana kuliko unajitengea kisehemu chako na kufanyaje na kuita watu wa design moja wa kila siku hao hao. Kwa akasema hiyo ni utumishi wa Mungu ni mzuri, lakini kuna kitu nataka kushirikishe, sijui utanisikiliza. Nikamwambia kama jambo la Mungu haina shida, kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Akanambia usione watumishi wengi wanapata watu wengi sana, na wengine wanajenga mahoteli yao. Akanitolea mfano kule kule Mbeya kuna mtumishi wa Mungu yupo huku Dar es Salaam, alijenga hoteli kubwa sana kule Mbeya, kubwa sana. Nikisema hoteli namaanisha hoteli ya nyota 5 ile kabisa. Hoteli ndio ni kubwa sana. Kaambia wote, kanitajia watumishi wengi sana, wengine hadi wa DRC Congo, wengi sana alinitajia watumishi. Kaambia wote hao walianza hivi hivi, lakini mwisho siku kwa namna moja nyingine ile kupushiwa wamekuwa wakubwa sana. Kwa hiyo lai yake yeye nikamwambia sasa tutawezaje kufanya tufike mpaka huko? Akasema sasa hiyo ndio pointi ambayo ufanyaje? Ndio nimekuitia hapa, akaniambia. Hiyo pointi ambayo ndio nimekuitia hapa. Na nilivyokuona unaonekana moja kwa moja una kipawa cha Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo kikipushiwa, kipawa kinafanyaje? Kina watu wote wanaiona sasa. Almasi ambayo wewe naiona, almasi ambayo ipo, aliniambia naiona almasi ambayo ipo na matope mengi na uchakavu mwingi. Kwa hiyo hiyo natakiwa ifanyaje? Isafishwe vizuri, sasa ing'ae, ulimwengu ufanyaje? Wauone. Basi akuongea na maneno mengi sana, alinipa moja kwa moja direct, akasema kwamba inatakiwa kuna mtaalamu mmoja natakiwa twende.
Mtaalamu tena, yaani mganga.
Nikasema Yesu wangu. Ikabidi sasa nimkemee, mwambie kwa umenitia kwa kazi hiyo, mimi kwa kazi hiyo mambo ya kichawi mimi siwezi, haiwezekani hivi na hivi, unajua? Yaani ikabidi sasa nimuone kama yule ni shetani leo kaniita, kumbe kaniita kwa ajili ya lengo hilo, mimi hicho kitu kifanyaje siwezi, na kama appointment mimi sitaki. Nikaa nimeondoka. Lakini akaambia sawa, kama unaona ipo sawa sawa, mimi lakini nifanye na kufanya hivyo, yani nimefanya hivyo kwa sababu ya mapenzi yangu mimi. Akamwambia basi sawa, basi wewe kuwa okay, na mimi nikamwambia sawa, mimi hivyo vitu sivitaki. Kama Mungu mimi nimetumwa kweli na Mungu, Mungu atafanyaje? Ataniokoa tu. Mimi haya nikaamini haya ndio ni majaribu ambayo alipewa Yesu. Aliambiwa jitupe chini, kama kweli Mungu atatuma malaika atakufanya kufanyaje? Kukuokoa. Yesu aliwajibu kwamba, aliwaambia hakuna mtu, alimwambia kwamba Yesu jitupe chini, watakuja, imeandikwa atatuma malaika atakuja kuokoa. Akasema usijaribu Bwana Mungu, usijaribu Bwana Mungu wako. Akamwambia haya sasa ndio majaribu yenyewe. Mimi nimeondoka. Nimefika nyumbani siku ya kwanza naifikiria hicho kitu alichoniambia yule jamaa. Nawaza nawazua. Mimi nikamwambia mimi nipo hapa duniani kufanya nini? Ndani ya nafsi yangu najiuliza. Je, nipo kwa ajili ya kuteseka? Nipo kwa ajili ya kusindikiza watu?
Unawaza
Nawaza sasa hapo. Nipo duniani kwa ajili gani? Mimi ni nani? Nilivyojiuliza maswali yale mengi, kwa kweli ndani ya nafsi yangu kaniambia kwamba Mr. Amos, mfuate jamaa alichokuambia. Mtafute. Ndani ya nafsi yangu inaniambia mtafute.
wakati huo sasa hapo unawaza hivyo, ukawa unafikiri labda na wale wachungaji wengine ambao wamekutajia ambao ni
Na niliona hata ishara zao, kwa sababu alinipa hata ishara. Akaniambia kuna maishara nafanya, haya ni maishara ya kichawi na ya kichini kabisa. Sasa kama Nataka maendeleo mimi mwenyewe ndani ya nafsi yangu, kasema watu wanamiliki gari, wachungaji wanamiliki magari, magari ya kifahari kabisa. Tena wachungaji hajulikani kiasi hicho, lakini wanamiliki ma V8, magari makali. Mimi ni nani sasa? Nimejiuliza maswali kama hayo mengi. Nikasema ni kweli ndio nimetumwa na Mungu. Je, kwa staili kweli Mungu ananiona kweli bila kufanya alioniambia yule kiongozi? Kwa kweli nijiuliza maswali mengi, nikaa siku nzima nawaza na wazua. Hii ndani ya nafsi yangu nikasema au nifunge kwa siku tatu, labda kuna wokovu wa Mungu utakuja ndani yangu, utaniambia nibadilishe yale mawazo. Nilifanya hivyo ndugu mtumishi.
Funga siku 3
Siku tatu kavu
ili upate ishara yoyote ya Mungu.
ya Mungu. Siku ya tatu niliokolewa na majirani, kwa sija kufanya huo kufunga siku tatu kavu. Na majirani ndio walidhani mimi ni watu nimekufa, maana walianza kwanza kunipa maji ya moto. Nilikuwa yani niko hoi, ile nilikuwa naiona kabisa nakufa. Lakini sikupata ishara yoyote ya Mwenyezi Mungu kwa sababu sina imani yoyote na Mungu. Kwa kweli kama nilivyosema, nikaa nimefunga siku tatu kavu. Lakini bado nafsi na roho yangu moja kwa moja ilikuwa inahitaji kitu, lakini ndani ya akili yangu nikasema bwana, kwa sababu nipo kumtafuta Mungu kweli, siwezi nikashiriki hayo mambo. Kwa kweli mwisho wa siku Roho Mtakatifu aliniingia ndani ya nafsi yangu, nikaa nimepinga hiyo issue. Basi nikaa nimeendelea na huduma yangu. Kumbuka yule mtu sikumtafuta tena baada ya kuona yule mtu hayupo kwa ajili ya Mungu, yupo kwa ajili ya kidunia zaidi.
Endelea na msimamo wako wa kimungu.
Nikaendelea na msimamo wangu wa kimungu na maisha yangu. Nikajiuliza kama Mungu kaniandikia kwamba nitakujaga kupata, basi nitapata, lakini sitotumia nguvu ya giza kutafuta fedha kwa ajili ya namna hiyo. Kwa hiyo nikaa na imani ndani ya moyo wangu Mungu yupo, na wapo wengi waliofanikiwa na wapo watumishi wa kweli ambao wamefanikiwa kwa kupitia Mungu wa kweli na sio kumwabudu shetani. Basi kawa naendelea na shughuli zangu za kuingia mitaani kutangaza neno la Mungu, nilikuwa na spika yangu. Basi nikaendelea, lakini nakumbuka siku moja nikajiuliza ndani ya nafsi yangu, maisha ninayoishi mimi kila siku, nikirudi mpaka mtaani na nahangaika na jua kali, kwenye jua nipo kwenye, ndio namtafuta Mungu. Hivi kuna Mungu ambaye anataka mimi niwe maskini? Nikasema hayupo. Sasa huyu ni Mungu gani ambaye mimi kila nikitafuta nikisema nitafute kwa Mungu wa kweli, basi Mungu anipatie? Nafsi zikawa zinashindana kati ya kuna nyimbo sijui kaimba nani kwamba Mungu na shetani wapo kwenye kampeni. Sijajua mtumishi wa Mungu aweza kusema mtumishi ni nani yule aliyeimba, mtumishi wa kitu kama Rose Muhando au sawa, atakwambia. Lakini sikumbuki vizuri, lakini kwa nafsi yangu kwamba Mungu na shetani walikuwa kwenye kampeni. Sasa ni nani atashinda kwenye kampeni? Atashinda kwa kampeni ni mwenye anakupa mambo ya kidunia, kwa sababu upo duniani kwa ajili ya kufanyaje? Kuishi. Basi nakumbuka mimi mwenyewe na nafsi yangu, mimi mwenyewe kama mwenyewe, kuna jamaangu mmoja naye yupo kule kule Mbeya, alikuwa naye mtumishi wa Mungu. Nikaa nimemuelezea juu ya mambo aliyonikuta. Unajua kila kitu kinachokukuta lazima utaelezea mtumishi wa Mungu wenzio, bwana kuna jambo hili na hili, hili na lile. Akanambia Bwana Amos, kama nilivyokuambia mimi naitwa Amos. Bwana Amos, ni kweli hili swala ni zito kwako wewe, na bila kudili na Mungu kwa kweli alitofanyaje, alitotoboa, kwa sababu linakuendesha ndani ya kichwa chako. Akaniambia kwamba lakini naweza kukusaidia kidogo, kwa sababu hadi sasa hivi hauna kanisa, upo tu unaingia mtaani na hivyo hivyo unatangaza neno la Mungu, lakini inatakiwa nikusaidie kidogo. Basi akanielekeza kuna sehemu kuna mtaalamu mmoja, kwa hiyo akawa amenirudisha kwenye hali fulani ambayo sio ya kimungu tena. Akasema angalau upate chochote kitu. Kwa hiyo mimi yule ndo alifanikiwa kunishawishi juu ya nini?
juu ya kuingia kwa mambo ya kishirikina. Basi ingawa nimeingia moja kwa moja kwa masuala ya kishirikina. Nakumbuka mganga wangu wa kwanza nilimpatia, tuendaga Tanga maeneo ya Handeni Handeni huko, endaga kule kapewa dawa. Dawa hiyo ni kama inamsoma mtu kisaikolojikali. Kwa mfano mimi ukishanitajia hata sasa hivi, ukinitajia jina lako, unaitwa nani na ukoo wako, zile herufi zile na vichekecha mpaka najua una matatizo gani, una lengo gani kwenye kichwa chako na upo katika hali gani, kupitia jina lako na ukoo wako. Ni naweza kusema ni kama waganga wanatumia ramli. Unajua ramli wanatumiaga waganga. Kwa hiyo mimi sasa nikawa sisi watumishi tunaita na kutabiria unabii of course. Kwa hiyo nikawa kwa kipindi ambacho nipo tu mtaani pale, nikawa sasa nimepata umaarufu mkubwa kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nafanyaje natabiria.
Kwa ulipewa kitu gani? Yani ni jini ama nini?
Sasa swali zuri ndugu mwandishi, nilivyoenda kule nikabidhiwa kitu kimoja, kibuyu fulani hivi ambacho kuna dawa zinachanganywa, ambacho mimi naambiwa kila kwa mfano nikimtabiria mtu, kwa mfano ili tokee jambo la kweli kwa kumtabiria mtu, lazima kile kidude nikichukue mfukoni, nikishike, niking'ang'anie kwa nguvu, kinanipa muonesho kila kitu kinavyokuwa na kunionyesha jina, kinanitabiria, yani ni kama nakuwa siongei mimi. Sasa hapo naona tumeelewana.
Umepewa kibuyu. Sasa kibuyu unakitoaje mbele za watu na unakishika?
Sasa kibuyu kile kimejazwa hivyo vitu, alafu nachukua kitambaa cheusi ambacho najaza hivyo vitu ambavyo nafunga naweka kwenye mfuko.
Yani kile kibuyu kina vitu ndani.
Kina vitu ndani, yes.
Kwa ndo unachukua vile vitu zile dawa za ndani ndo unakifunga kama ili.
Kama ilizi. Sasa ilizi hiyo natembea nao mfukoni. Kwa hiyo kibuyu kinakuwa kipo nyumbani, nikiacha nyumbani. Kwa hiyo kile nakuwa natembea nacho vizuri, na sheti lake tu ni kwamba nilopewa kwamba nisije nikashiriki tendo la ndoa ambacho na ile ilizi ambayo nimepewa.
Yani ikiwa iko mfukoni.
Lakini zinakuwa ni nyingi zimewekwa kwa kibuyu. Kwa mimi kwa mfano ile ikiwa ikiwa imeisha labda nguvu, naichukua ile naitupa, kwa sababu najua nguvu ikiisha inakuwaje, naijua.
Inachukua muda gani mpaka kuisha nguvu kuitumia?
Sasa yaishi nguvu kusema naisha nguvu direct, hapana, kwa kukosea tu masharti wewe mwenyewe ndio hapo moja kwa moja unakuta imeisha nguvu. Mfano masharti yake kama nilivyozungumza hapo awali kwamba usishiriki na mwanamke, yani haitaki masuala ya uchafu hiyo ilizi. Sasa unajua sitoenda sana huko dipu kama naweza kusema sije nikaingia mahali ambapo sipo, kwa heshima tu ya watazamaji kwamba hizo dawa nilizopewa, kwa nini mtu anaweza kujiuliza kwa nini haitaki vitu vichafu wakati yenyewe ni wakati vitu vinavyofanyika ni vichafu. Kuna ushirikina wa aina nyingi sana. Kuna ushirikina ambao ni ushirikina wa kitabu ambapo unasomewa na unapewa kitu kwa moja kwa moja
Nini? Dua.
hiyo unatolewa kila kitu. Kuna ndo maana nikasema kuna uganga wa kitabu na uganga moja kwa moja direct, si unanielewa? Kwa hiyo wanaotumia uganga wa kitabu wapo wenyewe wamejizatiti kama wenyewe wanatetea kwa hoja zao wenyewe, uganga wa kitabu ni mzuri. Wanaotumia na eneo ambao watumia uganga wa kitabu na wenyewe wanatetea kwamba uganga wa kitabu ni mbaya. Kwa hiyo kila mtu anatetea hoja zake, lakini shetani shetani, yani hakuna wanasema hakuna jini mbaya na mjini mzuri, basi tuaga tu watu wanafanyaje, wanatunga, kwa sababu mwizi ni mwizi. Yani usikiagi tu mtu anasema huyu mwizi mbaya, huyu ni mwizi mzuri. Tofauti ya mwizi mbaya na mwizi mzuri kibinadamu, naweza kusema kwamba labda huyu anakaba kuchukulia kitu anakujeruhi, anakuua, huyu mwingine anakuchukulia kistaarabu, akuue, akufanye nini. Kwa hiyo ndio maana mkaja kutofautisha kibinadamu, lakini wote ni wezi na wote wanafanyaje, wanakuumiza sababu kama una kitu chako wanakuchukulia, basi wanarudisha nyuma kimaendeleo. Basi tuendelee. Basi nikawa nimechukua hiyo, nimetafsiri hapo watu wanielewe vizuri. Kwa Mfano nilivyopata hiyo, nikawa natabiria sasa watu wengi, nilikuwa natabiria sasa jina kama likaa kwa mtaa ule au kwa kieneo kile, ikaa sasa nimekuwa sasa, kutokea hata watu ambao unatabiria vizuri, Labda kazini kuna vitu ambavyo unatabiria na unawapa maneno katika kuongea yale, wenyewe wanahisi kama unaongea kwa kunena kwa lugha, lakini unaongea maneno ambayo yakifanyaje ya kishetani. Sio, unanielewa? Yaani wenyewe wanahisi huyu mtumishi anaombea kwa kunena kwa lugha, anakutabiria vitu na muda mwingine anaambia asifumbue macho, ambacho mimi kuna jambo ambalo nafanya. Kwa hiyo mimi huwaga sasa ndo nachukua ilizi yangu ndo naanza kuifanyia mambo. Basi ikawa imeendelea ile sasa, mwisho wa siku nikawa nimepata angalau vihela hela vya hapa na pale, ambazo sasa sababu nilikuwa naishi sehemu ambayo sio nzuri, ambayo kwa namna moja nyingine kodi ilikuwa tu naishi chumba ambacho cha giza. Sasa nikawa nimejipata kidogo angalau nikasema sasa nibadilishe mandhari.
Sasa kuyaona matunda ya shetani.
Sasa nikaanza kutumikia vyema, unasema. Kwa hiyo nikajizatiti vizuri, nikajenga, nikachukua chumba kizuri. Nikasema sasa kwa vile mambo yashakuwa mazuri na mimi ni mtumishi wa Mungu, inastahili sasa nifanyaje? Kuoa. Mwaka 2021, ilikuwa ni mwezi wa 12, na mimi sasa nikafanyaje? Nikavuta jiko, nikaoa, nikaenda kutoa mali vizuri, mke wangu kamuoa. Basi mambo kidogo akaendelea. Sasa unajua hata umepita karibia mwaka sasa, mambo kidogo huwa yanakuwa sio mambo. Yani kifupi mimi sasa nikawa nataka hali hii naiona sasa ni ndogo, sasa nataka uchawi wa hali wa juu mkubwa kubwa zaidi.
Alianza kunogewa na matunda ya shetani.
Nikaanza sasa kunogewa vizuri. Sasa nikasema kumbe watu wanafaidika bwana, watu wanapiga hela kwa njia ya utabiri. Nikasema hapa hapa nijikite moja kwa moja, kwa sababu nikaa sasa naaminika, nikaa naitwa Nabii Amos. Yani kifupi nikaa nimekiteka kijiji kile, kikaa kinaniamini kiasi kubwa, hata watu wakubwa wakubwa wakawa wananifuata, bana mimi na shida fulani hivi na hivi, nasema shida hii na moja, kuna mtu anakusumbua hivi, namtabiria vizuri na mambo yanaenda sawa na nyoka. Basi yule mtu mambo akinyoka sadaka yake. Sasa mimi niko na sheria moja, ujue watu wanashindwa kuelewa. Ukiona kwa mtu anakuombea afu anadai hela, huyu anakudanganya. Yaani anakudanganya. Kwa hiyo mimi sheria yangu nilikuwa ndio hiyo. Kabla si ya kuombea, kaa kwa mganga sasa. Weka chochote kitu kwanza kabla ya maombi. Sasa ukawa sasa sio sijikiti kwenye imani, najikita kwenye fedha, najizilisha moja kwa moja kwamba nataka pesa, ambapo kiimani sio sahihi, haitakiwi. Basi mambo yakaendelea, nikasema sasa kuna, nakumbuka ile namba yake mimi nilikuwa bado nayo business card. Nikasema hebu kwanza nimcheki yule jamaa wa mwanzo ule ambaye alikuja na gari akawa amenipa 300,000. Awali nilizungumza, nilimkatalia kwamba sitomkana Mungu wangu kwa kweli. Nilimwambia hivi sitokuja kumkana Mungu wangu kwa sababu hata maisha niliyokuwa nayo nalizika nayo. Basi ikawa imeendelea pale, nikawa nimemtafuta. Nakumbuka kipindi kile ambacho namtafuta, nilimtafutaga mara kwanza alikuwa hapatikani, aliniambia kwamba alikuwa nje ya nchi. Kwa maana yake ile normal call alikuwa afanyaje haipati. Samahani kidogo. Basi ikawa imeendelea pale, nikawa nimempigia simu. Pigia simu akamepokea, akaniuliza nani mwenzangu? Nikampa maelekezo, ni mtu fulani hivi na hivi. Hey, kulikoni? Imekuwaje? Umejifikiria karibia miaka miwili, kwa sababu ilipita karibia miaka miwili. Nadhani kwa naelekea miwili au mmoja na nusu au miwili. Kunywa kidogo Pepsi kwa na beuka beuka kwa samani samani sana kwa hilo. Basi nikawa nimemtafuta, akaniambia basi sawa, hamna shida, tufanye appointment tukutane. Kwa sababu kama umeona mwenyewe ni sahihi basi sawa, kwa sababu sasa hivi ushakaa ushajifikiria ushaona jambo hili ni sahihi, basi njoo tufanye. Mimi nimekusaidia kama wewe, ndio maana mimi sikuwa na shauku na wewe, sababu msaada wangu sio kwamba eti utanilipa kiasi kubwa. Mimi nimekuona kwamba wewe unastahili na unafaa,
Chaguo ni lako.
Chaguo ni lako. Basi mimi nikakutana naye, nikamwelezea jinsi ilivyokuwa. Hata kipindi kichache ambacho nilikuwa nilienda huko na sehemu fulani nilienda, akanambia sasa huo ni uchawi mdogo sana, hautokaa ukatajirika. Akaniuliza, je, kwa kufanya hivyo ulichokipata ni kipi zaidi? Nikamwambia bwana, kwa kupitia huko nimeoa mwanamke. Akasema sasa ni maendeleo gani? Kuoa anaoa kila mtu, hata maskini anaoa. Maendeleo ya kuoa ni maendeleo gani? Mwanaume usijisifu kwenye kuoa. Akaniambia kweli, mwanaume jisifu kwenye maendeleo, angalia maendeleo yako yapo vipi. Kijana una kipaji kizuri cha kuhubiri na unaonekana una nyota kubwa, yaani una ushawishi. Akaniambia kweli, una ushawishi mkubwa sana na nyota yako ni kubwa, sema tuna binyo yako fanyaje isafishwe. Jamaa aliongea ni mengi, aliongea ni mengi sana na nikawa namsikiliza. Mimi nikawa nimekubaliana naye, lakini nilichomueleza nikamwambia mimi habari za kutoa kafara kwa kweli mimi siziwezi. Akaniambia usikalili kwamba kila mtu anapitia huko basi anatoa kafara, usije ukakalili hicho kitu hata siku moja. Sio kila mtu anafanikiwa basi kafanikiwa kwa kutoa kafara. Ni mambo tu madogo madogo haya, masharti tu madogo madogo. Nikamwambia sawa, lakini mimi masuala kudili na damu ya mtu, si kumua baba kumua mama, kwa kweli mimi sitoshiriki, ni bora tu nife na umaskini wangu. Akasema, akaniambia kweli, akaniambia sasa utamu utaujua mwenyewe huko mbele ya mwisho wa siku. Utaanza na kidogo, utasema kumbe mambo ni mazuri, basi utamtoa. Akamwambia mimi nikifika huko nikiona mambo ni mazuri manini, mimi nitatoka. Akamwambia chaguo ni lako.
Yaani ziko stage
Ehe, kuna stage hatua ukiona mpaka aliniambia mwenyewe kabla sijaingia, lakini yeye mwenyewe alinielekeza kwamba ukiona mpaka kuna vitu ambavyo unavimiliki vikubwa, basi kuna wakubwa, kuna kama cheo fulani ambacho unakabidhiwa kwa kufanya matukio makubwa. Ndio maana ni kama namba fulani hivi, hata ndugu zetu walioenda South huko wanajua hiyo issue kwamba kuna labda ukimua sijui polisi unapewa sijui namba sijui 32 sijui 28 27. Hizo ni namba ambazo anapewa kwa sio unajipa mwenyewe, kwa kufanya jambo fulani ndio unapewa hizo namba.
kama cheo ama utiifu.
Utiifu ambapo kwamba huyu ni mheshimu kufanya kitu fulani na mimi naweza kufanya kitu fulani. Basi tukaendelea, akaniambia tukapanga appointment kwamba tunabidi twende sehemu tulianza kwa sababu huyo jamaa anatoka, unasema paita Kakonko. Kakonko si unapapata?
Kwa
Kakonko Kigoma. Kigoma kuna sehemu inaitwa Kakonko. Sasa ndio tunapitia huko sasa, tunaenda sehemu moja hapa ita DRC ya Kongo. Huko ndo kuna kila kitu, mambo mazuri yote yapo huko Kongo.
Kongo hiyo. Na uchawi wake uko alipochukuliwa.
Sasa huko kuna utajiri wa design nyingi sana ndugu, hapo naona kidogo nieleweke. Kuna utajiri ambao unapewa pete, ambayo hiyo pete unanuia tu mambo yako yote, na ukinuia ukishaibusu na ndapo hiyo pete ambayo unapewa kuna masharti yake yenyewe unapewa vile vile. Kuna vitu vingi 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 tutakuja kwa mwisho wa siku tutavijua. Basi nikaenda hapo Kongo. Kabla sijafika huko Kongo kuna kama nilivyokuambia, kuna nimepewa pete ambayo ni kama ufunguo wa kuingilia huko. Kuna pete ambayo unazijuaga zile pete ambazo katikati kama kuna almasi fulani imezunguka hivi, ya rangi fulani kama ukiona kama blue blue hivi, afu na sasa hiyo blue sio ya kifahari ambapo mtu wa kawaida tu anamiliki, lakini ukiona nyekundu wewe mtu mheshimu sana.
Jiwe fulani
Wewe hata wewe tu unaweza ukakaa na nakupa homework, unaweza ukaangalia wengi wa watumishi wa Mungu wanakuwa na kitu wanakiita kile chekundu, pete yao inakuwa nyekundu.
Ni vile si ni vitu tu vya thamani, dhahabu, labda madini fulani.
Sasa usije ukajidanganya hicho kitu. Hawana nguvu za kishetani, wana nguvu za kishetani. Ishara nimekupa tu hiyo, ishara ni nyingi sana ndugu mwandishi.
Sana, nyingi, zipo nyingi sana.